Shemeji, bora hata nimekutana na wewe.
Naam.
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima, naendeleaje?
Ah, mimi naendelea vizuri. Namshukuru Mungu.
Okay, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea tu hapo dukani.
Leo umewaka. Umependeza.
Kawaida tu mbona.
Ah, sasa shemeji, yaani kuna kitu kimoja kinanitatiza sana nahitaji nikwambie.
Kitu gani hicho?
Yaani shemeji, kusema ukweli, rafiki yako Jordan mimi wala simuelewi. Yaani simuelewi kabisa, yaani mambo yake kaingilia huku katokea huku, yaani hana hela, hana kazi yoyote, yaani simuelewi kabisa, yaani sijui hata nifanye nini. Kwani ana shida gani?
Mimi sijajua. Sijajua kusema kweli.
Sasa wewe ni mtu wake wa karibu alafu haujui, yani inakuwaje?
Kwa sababu haya ni mahusiano. Kwa hiyo kati ya mahusiano ya watu wawili haipendezi sana mtu kuyafuatilia.
Sasa shemeji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani unajua mimi na wewe tumejuana muda mrefu, lakini nilikuwa nakupenda tangu zamani, ila ni vile tu nilikuwa nakosa jinsi ya kukwambia, kwa sababu tayari nimeshaanza mahusiano na rafiki yako.
Shemeji, hilo mimi naona swala lako ni gumu sana. Sasa kama litawezekana, afu na isitoshe, yeye ni rafiki yangu sana, akisikia kuhusu hili atanielewa vibaya sana.
Sasa unamuogopaje? Kwani yeye atajuaje?
Afu kingine, mimi siwezi kutembea na wewe kwa sababu yani mimi kauli yangu ni moja ambayo kila siku nasemaga, siwezi kutembea na mtu wa rafiki yangu. Kwa hiyo nalinda sana heshima.
Hivi unajua nilikuwa kuna mtu wa maana sana wewe. Wewe ni mshamba eh? Yaani bado hivi una akili kweli wewe? Unakisikia unachokiongea, unajielewa kweli wewe? Yaani ni wanaume wangapi huko mtaani wanatembea nini hata na wanawake baba zao? Wewe umekuwa nani? Hivi ulimwona nani hapa mtaani anamwacha pisikali kama mimi?
Sasa mbona kama wewe ndio unafika mbali?
Sio nafika mbali, nakwambia ukweli. Utaacha ushamba lini wewe? Hebu amka, mbona unakuwa kama wakuja? Muangalie kwanza minywele yake kama chizi. Mimi niache mimi niondoke.
Si. Kaka vipi?
Si, safi tu. Vipi? Unatokea wapi huko?
Hapa sasa nimetoka nyumbani na nilikuwa naenda dukani. Nilikuwa nataka nikanunue mazingira ya kuhusu kupika. Na afadhali nimekutana na wewe ili uchangie twende tukanunue ili tupike.
Kaka, yaani hapa ni kama unaomba maiti damu. Kiukweli hapa sina hata shilingi 100. Yaani nipo mweupe kabisa.
Basi sawa, haina shida. Mimi ngoja nikanunue. Nikipika chakula kikibaki utakikuta.
Yaani kikibaki utaniachia vipi? Sijakuelewa. Mimi sina ratiba ya kutoka tena. Yaani hapa mimi ndo naelekea nyumbani, nataka nikapumzika maana nimechoka sana ndugu yangu.
Basi haina shida. Ngoja nikanunue. Tuje tutapika.
Basi sawa, utanikuta nyumbani.
Basi sawa, haina shida.
Baadaye.
Haya.
Za siku nyingi shoga yangu.
Nzuri za kwako.
Nzuri. Nimekumisi Shadi, hatujaonana kitambo yani.
Yaani shoga yangu nishindi mimi nilivyokumisi. Nilivyokumisi umbea. Yaani niambie kitu.
Kama kawaida yako.
Yaani shoga yangu za kupendeza.
Nimependeza na kitu gani shoga yangu? Acha kunisifia uongo basi na
Kweli tena umependeza. Unajua yani ninavyokuonaga siku zote ni tofauti na ninavyokuona leo.
Yaani maisha huko ulipotoka yamekupenda.
Haya, asante. Na uzuri pia unachangia.
Wacha we.
Vipi? Siku nyingi. Vipi mahusiano yenu yanaendeleaje? Wewe na Jordan?
Shoga yangu, huyo Jordan huyo nimemweka hapa. Yaani haruki hafurukuti. Sijui unanielewa? Fanya kama unavyoona dada kutoka Tanga, sina baya.
Hey, kama navyokujua vile shoga yangu wewe. Najua watu wa Tanga ndio kawaida yenu. Siwezi kushangaa wala.
Yaani mimi nione hivi hivi lakini kiundani shoga yangu unipati kwa lolote.
Najua hilo shoga yangu kama wewe sio level zangu. Ila shoga yangu na mimi nifundishe. Upoenda na mimi nipeleke. Tuwe level moja.
Wewe tena. Ah, uko unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda hapo mtaa kati kwa kitu naenda kuchukua mara moja.
Kitu gani?
Mpaka ujue haikuhusu, vitu vingine siri.
Kwa unanificha hadi mimi.
Nitakwambia siku nyingine shoga yangu, wala sijali.
Leo tena.
Wewe huko unaelekea wapi shoga yangu?
Mimi naelekea kazini, nikitoka hapo jioni naweza nikapitia.
Haya, karibu. Yaani mimi siendi kokote kwa ajili yako. Na nilivyokumisi shoga yangu, mguu hauchomoki.
Yaani shoga yangu haunishindi mimi. Yaani nimemisi umbea.
Kama ninavyokuona. Haya, utakuta umbea utele.
Haya bana.
Haya, bye.
Bye.
Sasa nimeweka wapi? Yaani afadhali kaka umerudi.
Vipi kwani?
Unajua wakati narudi nyumbani hela yangu niliweka pale. Kulikuwa kuna 1500 niliweka pale. Sasa nimefika naiangalia hapo sioni.
Angalia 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 vizuri.
Kaka, yaani ninapokuambia sioni inamaanisha kwa sababu nimeanza kutafuta hapa sio muda huu. Nimetafuta kote kwenye madraw hapo mezani, nimetafuta huko kwenye mabegi, ndio umenikuta nahangaika hapa tena kwenye mabegi. Sioni.
Ah, nimekumbuka. Nilichukua mimi kipindi nenda dukani. Hela yangu ilipo kwenye simu. Kwa hiyo nikaona kazi kwenda kutoa kwa hela kwa wakala. Nikaona nichukue hii zeni, nikitoka kule nikitoa nitarudisha hapo.
Sasa kwa nini hukunipa taarifa?
Hapana kaka, sijakupa taarifa. Ni bahati mbaya tu nijikute tu nimepitia nimeenda nayo dukani.
Sio bahati mbaya kaka. Unajua mambo haya ni ya kuelekezana. Kwa sababu huwezi jua mimi hela nilikuwa na shida nayo gani. Yaani ilikuwa ni vyema zaidi ungeniambia, bwana kaka, nachukua hela yako ile nitakurudishia kwa muda fulani. Ila sio kuchukua maamuzi ya moja kwa moja kuchukua tu na kuondoka nayo. Unajua mimi nilikuwa na shida nayo gani?
Basi sawa kaka, ila naomba unisamehe sana.
Basi sawa yaishe, ila fanya hivyo. Fanya nitumie, kuna kitu nataka muhimu sana nataka nikachukue.
Sawa. Ngoja nikutumie hapo.
Sawa, unanitumia kutolea sasa, usije ukanitumia 1500 kama 1500.
Sawa, nakutumia na ya kutolea kabisa.
Ngoja niandae, mimi nataka nitoke mara moja. Hii t-shirt yangu ile orange kwa.
Sijajua, sijaiona. Angalia tu huko labda utaiona.
Maana hii hela ilikuwa katika mifuko yangu. Sasa mbona Rafaeli aliniambia ameichukua? Ina maana alikuwa ananidanganya. Au alidhani labda nitagombana naye? Ila acha, nitajua ukweli wa jambo hili. Nikirudi nyumbani nitamuuliza.
Kaka, kuna jambo nataka nikueleze, lakini sio kwa ubaya.
Ni kitu gani hicho ambacho unataka kuniuliza?
Hivi kwa unavyoona, unadhani Shadia ni mwanamke sahihi sana kwako?
Kaka bwana Rafaeli, kiukweli kama unavyonijua, katika maisha yangu sikuwahi kutawaliwa na hisia za mapenzi, lakini kwa Shadia nisiwe mwongo, yaani sijawahi kumpenda mwanamke kama ninavyompenda Shadia. Shadia ni binti ambaye yani kwanza ni msichana ambaye ni mrembo sana, kana kwamba kila eneo atakalopita hakuna mwanaume ambaye atakayeshindwa kumtazama. Shadia ni chaguo sahihi sana katika maisha yangu, kwa sababu kwanza ni binti ambaye ni mwerevu, afu pili pia ni mkweli, na pindi ambapo kuna kitu nafanya nakosea ananielekeza. Sasa huyo mimi ndo binti sahihi katika maisha yangu. Kwa hiyo kiukweli mimi sina wasiwasi naye.
Lakini nilikuwa naomba uwe naye makini sana, kwa sababu sasa hivi namuona na tabia ambazo hazipendezi.
Hebu ngoja kwanza, mbona kama sikuelewi? Yaani una maana gani ama kuna kitu gani ambacho Shadia amekifanya mpaka unasema ni mimi nianze kumchunguza na amekuwa na tabia mbaya?
Kusema kweli, Shadia nilikutana naye leo, lakini huwezi amini, alinipita bila kunisalimia.
Rafaeli, yani ulivyoanza kuniambia Shadia ana tabia mbaya, nilipata mshtuko. Yaani nilitarajia labda ungeniambia ameanza mahusiano nje, au labda ameanza tabia za umbea umbea, au ameanza kukuapproach hata wewe ndugu yangu. Sasa kumbe issue ni salamu tu. Labda nikwambie tu kaka, unajua katika maisha so kila unaipishana naye hajakupa salamu ukajua labda akakudharau. Hapana, pengine labda anakuwa na mawazo ama alikutoka, kuna watu wamemvuruga au kuna kitu ambacho kinamchanganya akili sana ambacho anakiwaza muda wote ni jinsi gani anaweza kukitatua. Sasa zile stress zile wanakuwa wanazihamishia mpaka muda wakiwa wanatembea, na ndio maana wanashindwa kutambua ni nani ambaye wamepishana naye, ni mtu gani ambaye wamepishana naye kwa wakati gani. Mimi kwa hapo naweza nikamtetea shemeji yako, labda pengine alikuwa na stress zake tu, kwa sababu huwezi jua alikuwa na situation gani, na kama unavyomjua shemeji yako ni mtu ambaye anafanya kazi sasa hivi na anafanya kazi viwandani, na kama unavyojua watu wa viwanda akili yao inakuwa active muda wote.
Lakini kaka, kuna jinsi mtu anaweza kukutana naye akakupita bila kusalimia. Maana kwa ile situation nilopishana naye, nilokutana naye, maana nilikutana face to face.
Sasa hapo Rafaeli, mimi ningekuomba basi acha niombe msamaha kwa niaba yake. Mimi nikikutana naye nitamuelekeza jambo hili, kwa sababu najua limekuumiza sana. Sasa nisingependa ulichukulie hivyo bana. Yule ni shemeji yako, afu isitoshe binadamu pia wameumbiwa makosa. Au kuna kosa lingine ambalo ashaye kukosea zaidi ya hilo?
Hapana. Ni leo tu mistake moja imejitokeza.
Sasa kumbe Kumbe ni siku ya kwanza. Basi haupaswi kuwa na jazba namna hiyo. Inabidi umsamehe. Yule ni shemeji yako. Au unadhani wewe ukimnunia mimi nitalichukuliaje?
Okay. Basi sawa ndugu yangu. Mimi yangu ilikuwa ni hayo tu.
Usiwe na shaka. Hilo ni kosa dogo sana. Mimi nilijua labda pengine umekutana naye huko, amekaa labda na wanaume wengine, kweli ningesema hapo kweli bro, nawe unazingatia sana mahusiano yangu, ila kumbe ni issue ya salamu. Nitamuelekeza bwana, usiwe na stress hizo.
Lakini kaka, nikuombe jambo moja. Nilikuwa naomba usimwambie kama tumekutana na kuhusu kwamba utaniombea msamaha. Nadhani ungeachana naye tu.
Sasa nisipomuelekeza leo, ina maana inaweza kaja kutokea tena siku nyingine akakupita bila hata salamu. Yaani ni vyema mtu umwambie kweli, si unajua? Yaani katika maisha yako usipende kuwa na vinyongo ndugu yangu, kwa sababu kinyongo ukikiweka moyoni kinakuja kutengeneza chuki. Sasa utakuja kumchukia bure mtoto wa watu hali ya kuwa kosa lake hakulijua. Sasa ni vyema anapokosea aelekezwe ili ajue ni namna gani ya kuweza kulisolve tena ile kosa ambalo amelifanya, asije kulirudia tena katika maisha yake.
Kaka, nadhani unakumbuka kwamba umeniambia huenda alikuwa na mawazo kichwani mwake. Kwa hiyo huenda tu alikuwa na mawazo kichwani mwake na ndio maana kanipita. Hakukusudia na huenda kweli hakuniona. Kwa hiyo nadhani ungeachana naye tu kwa sababu swala la kawaida tu hilo. Achana naye tu. Nadhani ungeachana naye tu.
Basi sawa kama umelizia, maana mimi nilitaka usiwe na kinyongo. Sasa kama mwenyewe umelizia nisimfikishie haya na umemsamehe, ni vizuri zaidi. Basi mimi sitomfuata na wala hatojua chochote kama tulimuongelea au kama kuna kosa ambalo alifanya.
Basi sawa kaka, ngoja mi nitoke nikanyoshe nyoshe hata miguu nje. Si unajua tena.
Basi sawa, mi leo nipo sana, nataka nipumzike maana.
Basi sawa, ngoja nikuache.
Oh, zombi za siku.
Ah, nzuri dada yangu.
Za tangu shule umepotea.
Ah, si unajua mishemishe dada yangu, yani kazi.
Mishemishe gani hauna familia? Umepotea sana rafiki yangu. Yaani hata kututafuta si ndugu zako wa shule.
Mishemishe, si unajua sasa mimi na familia.
Ongea na familia, wengine hata hizo familia tuzijui. Tunabaki na mabi mkubwa tu.
Basi tuanze tu basi hata yaani kidogo hata tukatembee tembee kidogo.
Ah, kutembea nitakudanganya maana nina misheni zangu huku nawahi sana.
Ah, tuanze tu mama. Mimi sina wewe si mwangu, wewe si mwana.
Hata kama mwana mkiwa akija kuniona.
Twende mwana tukatembee bwana.
Oh, Rafaeli.
Oh.
Mimi naona ngoja kwanza niende kwa shemeji yako. Maana una sielewelewi tu.
Lakini mwanangu, nitakuwa makini sana kwa sababu wanawake wengi sasa hivi sio wa kuamini, na kama yule demu yule sio demu kabisa yule, nikwambia mwanangu, yule demu tabia zake hazifai kabisa. Nafikiri ndugu yangu ingeachana naye yule demu. Utakuja kujutia baadaye, lakini kwa sababu wanawake saa nyingine ukuta kaolewa ana bwana wake, lakini haina shida kwa sababu hayo maamuzi umechagua ni wewe. Nakumbuka hapa mjini tunaishi tu na hela ya kodi hapa muda si mrefu inaisha. Lakini ndugu yangu ukienda huko kumbuka basi hata kwa kurudi hata ile ya msosi basi wahi tuje tupike.
Kaka, baadaye.
Oya. Haina noma.
Rafaeli.
Naam.
Jordan yuko wapi? Maanake nina ujumbe nataka niwape wote mkiwa wawili.
Ah, Jordan katoka. Ana muda kidogo. Sijajua lakini kaelekea wapi. Fadhali na huyu hapo kafika.
Shikamoo. Jambo. Karibu.
Asante, karibu na wewe.
Mama, ni jambo gani hilo?
Ujio wangu wa leo mimi nimekuja kivingine kabisa. Sio kama ninavyokujaga. Leo sijaja kwa ajili ya kodi. Mimi ujio wangu wa leo nimekuja muhame, uniachie nyumba yangu.
Sawa mama, lakini tunaomba tena utuvumilie japo wiki moja, tujipange pange, tukipata hiyo pesa basi tutaondoka.
Hapana, nimechoka, siwezi kuvumilia tena. Nishavumilia muda mrefu.
Mama, samahani, mi ningependa niungane na ndugu yangu hapa. Kiukweli alichokisema ni sahihi, kwa sababu kiukweli hiyo taarifa uliotuletea umetushtukiza sana, sababu hakuna hata mmoja kati yetu ambaye alitarajia kama ungeweza kuja na mada hiyo kwamba unataka tuondoke hapa nyumbani kwako. Sisi tulikuwa tunakuomba tu kama utuchule kama wanao, utugee japo hiyo wiki moja tu tukutafutie hela yako, na kuhakikishia ni mimi pamoja na ndugu yangu tutahakikisha tunaipata hiyo hela ndani ya wiki moja.
Hivi nyinyi mnajielewa kweli? Mimi nimekuja ghafla kudai cha kwangu, nimekushtukizeni kudai cha kwangu, haki yangu, jasho langu kweli? Yaani mimi hapa sina mjadala. Ninachotaka mniachie nyumba yangu, kwa sababu hamna chochote mule ndani zaidi ya nguo zenu tu. Nimwachukulia kama wanangu, mwambia muje na nguo zenu, kila kitu cha kwangu, nimeona kama wanangu, lakini nyinyi hambebeki.
Mama, tunaomba basi japo kama wiki unaona kwake nakubana, unge tupe basi hata siku mbili.
Kweli mama, anachokisema yuko sahihi. Basi hata kama hiyo wiki unaona ni kubwa sana, naomba tupatie tu siku mbili. Tunakuhakikishia ni ndani ya siku mbili tutakuletea hela yako. Mimi pamoja na ndugu yangu hapa tutajua tunaingilia wapi tuweze kuipata hiyo hela. Tutakupa mamangu, kwa sababu kiukweli hapa mjini hatuna ndugu yoyote zaidi yako, kwa sababu ndio uliotupokea mamangu. Sisi tumetokea kijijini, hali yetu unaijua mamangu. Mimi na pamoja na ndugu yangu hatuna sehemu yoyote ya kwenda. Tuko naomba tu tuvumilie. Ndani ya siku mbili sisi tutakutafutia hela yako.
Siku mbili nimeshawavumilia sana, nimeshawavumilia sana. Ninachotaka uniachie chumba changu au nyumba yangu kwa kifupi. Kwa nini Kiswahili sio lugha yenu? Msichokielewa nini hapa?
Ah, mama, sio kwamba sio kwa ubaya, yani sio kwamba tunakuingilia majukumu yako ya kuweza kudai hela yako ya kodi. Yani kiukweli mimi na ndugu yangu hapa hatuna hata mia. Yani kiukweli umetukuta katika hali mbaya sana. Na ndio maana hivi nilivyotoka huko nimekuja hapa nilikuwa nataka tuyajenge mimi pamoja na ndugu yangu. Tujue jinsi gani ya kutafuta hiyo hela ndani ya wiki hii. Sema kwa wiki unaona ni kubwa. Hizi siku mbili tu tukabidhi mama. Siku mbili tunakuhakikishia tunakuletea hela.
Hapana, haitowezekana. Ninachotaka nyumba yangu. Naondoka. Kesho asubuhi nikirudi hapa nikute mmetoa kila kitu cha kwenu, mmeniachia vitu vyangu na nyumba yangu au na chumba changu. Nimemaliza.
Ndugu yangu, kama unavyoona Issue tayari imeshatokea hii. Na sisi tunafanyaje? Na sisi tunaelekea wapi?
Yaani kaka, mimi mwenyewe sielewi kama wewe. Yaani kipindi hichi sielewi tunafanya nini. Na ushamsikia tayari mwenye nyumba anataka tuondoke kwenye nyumba yake. Sisi tunaelekea wapi sisi? Na hapa mjini hatuna ndugu.
Ndugu yangu, hivi mpaka sasa tushakosa jipo wapi tuelekee? Yaani
Sasa ndugu yangu, mimi kuna jambo ambalo nimelifikiria limenijia akilini sasa hivi. Hapa ninachotaka kufanya, mimi nataka nitoke niende kwa shemeji yako. Kwa sababu mimi nina uhakika pale sehemu ya kukaa mimi ninayo uhakika kabisa. Kwa hiyo mimi nataka niende nikamuelekeze situation iliyotokea huko ili niende kukaa kwake. Yaani sijui mimi tutakaa wapi unafikiri? Na kuhusu wewe, kwa muda huu unaona kama vile ungetafuta sehemu ya kwenda. Na mimi nitajaribu kumuelekeza shemeji yako. Kama atakubali kukaa mimi wewe pamoja na yeye, sawa, mimi nitakushtua afu tutakaa wote kule. Kwa sasa hivi mimi nataka nielekee kwanza kwa shemeji yako nikamuelekeze hili jambo.
Sawa, haina shida.
Basi sawa, uwe na siku njema.